Yes, bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, ni kwamba ni usiku wa tuzo za filamu Tanzania na aliyoko mbele yako ni mwigizaji Godliver Gordian. Bwana, mambo shwari?
Poa poa. Shwari.
Unazungumziaje usiku wa tuzo za filamu Tanzania?
Ni usiku mzuri, ni fahari ya mwigizaji yoyote na mtayarishaji wa filamu Tanzania kwa serikali kujitoa na kuamua kumuonesha huyu mwigizaji na mtayarishaji thamani yake katika tasnia hii ya filamu. Kwa hiyo tunashukuru so far ni mashindano ama ni event ya tatu. Tunatarajia ubora zaidi jinsi tunavyoendelea kwenda mbele na utendaji haki ufanyike, yule anayestahili apate na vitu kama hivyo. Tunaendelea kuboresha. I believe kwamba wataendelea kuboresha katika kila nyanja. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho labda Lamata amekibadilisha kwako?
Amebadilisha mambo mengi. Yeye kama mtayarishaji, mwongozaji, kama bosi wangu, malezi yake, uongozaji wake, ni mtu ambaye amefanyika zaidi ya bosi. Amekuwa rafiki, amekuwa mama, amekuwa kila kitu. Kwa hiyo amebadilisha mambo mengi katika ukuaji wangu wa uigizaji, katika ukuaji wangu wa kawaida, katika masuala ya uchumi, katika masuala yote ambayo yananihusu mimi kama mwigizaji na mimi kama Godliver. Yeah.
Umekuwa ni mwigizaji ambaye unakubalika kweli kweli. Hebu niambie kuna siri gani?
Nampa sifa na utukufu Mungu mwenyewe alinipa kibali cha kukubalika. Siwezi nikajisifia sana katika hilo. Yeah.
Waigizaji wengi wanafeli, hawavai uhusika kama wewe unavyovaa. Hivi inakuwaje wale waigizaji wengine hawavai uhusika lakini wewe unafaulu kweli kweli kwenye uhusika, yaani unautumia vizuri kweli kweli uhusika kwenye uigizaji? Hongera sana. Kuna nini cha ziada?
Namshukuru Mungu kwa sababu nafasi yote nimempa yeye. Hata nikiwa kazini namwambia Mungu tawala wewe, niongoze wewe. Kwa hiyo hata kama kuna karama, kuna kipawa, kitajitukuza kwa ajili ya utukufu wa Mungu jinsi ninavyofanya kazi. Yeah. Kwa hiyo siri ni hiyo, tunamshukuru Mungu.
Habari sasa hizi?
Mambo vipi?
Bwana, kwanza hongera sana, naona ndinga hapa Rammy Galis mwenyewe. Hongera sana.
Thank you so much, bro.
Hii ni Galis 2.
Yes, one ile pale.
Okay.
Ile pale.
Hongera sana.
Ile.
Rammy Galis mwenyewe kama mnavyomuona. Bwana, kwanza hongera sana kwa usiku wa tuzo za filamu Tanzania. Zungumza kidogo na Watanzania.
Asante sana na it's a privilege, it's a working scheme na kitu kizuri kinakuza tasnia ya filamu Tanzania, na kikubwa ni kwamba tunapoendelea kufanya hivi tunakuza maendeleo ya tasnia kiujumla na tunaibua wasanii wapya na industry inakuwa kiujumla. Nimekuja kusupport japokuwa sijakuwepo kwenye contestant yoyote kwa sababu sijawania kuingia kwenye nafasi yoyote.
Kwa nini? Kwa nini Rammy Galis?
Kwa sababu ya majukumu mengine tofauti na industry ya film, lakini kwa muonekano wangu kuwepo hapa ni kunaonyesha kabisa kwamba ni ishara nzuri ya kusupport industry ya film.
Umekuwa ni mwigizaji ambaye una mafanikio makubwa kweli kweli. Kuna siri gani?
Ni kwa sababu nina focus, najua nachokitafuta kwenye industry na pia nina discipline na kile ambacho nachokitafuta. Sitafuti tu umaarufu bali natafuta mafanikio, lakini nikifocus na umaarufu peke yake nitafeli.
Kuna waigizaji wengi ambao wametoka nje ya tasnia yao, wanafanya mambo ambayo yameharibu kazi zao za uigizaji ama kazi zao ambazo wanazifanya. Unadhani kitu gani ambacho kinawafanya waigizaji wengine wanaingia kwenye mambo ambayo yanaharibu taaluma zao?
Kila mmoja ana focus na kile ambacho anachokitafuta kwenye maisha yake. Hata mimi leo nilivyokuwa naanza kuingia kwenye industry nilikuwa sidhani kama ningeweza kufika leo nilipo. Kwa hiyo nilivyoona ninaweza, ndipo nikaongeza juhudi na kufikisha malengo yangu nilipokuwa napohitaji. Right.
Hongera sana, umeambiwa sasa hivi bwana ni rubani bwana.
Yeah, nashukuru sana. Asante sana brother.
Kwa hiyo katika upande wa filamu nini ambacho tutarajie, ama kuna kitu ambacho labda kwa namna moja ama nyingine?
Bado yupo kwenye industry na bado industry inanidai sana na bado nitaendelea kuitumikia. Urubani ni career tu nyingine tofauti na sanaa, na naiheshimu sana sanaa kwa sababu bila sanaa nisingekuwepo leo hapa. Yeah.
Neno la mwisho kwa waigizaji wenzako ambao bado wanafanya vizuri kwenye tasnia ya sanaa japo Rammy Galis sasa hivi haonekani kwenye huba.
Nawapenda sana, nawapenda wale walionifikisha hapa na natumaini nitaendelea kuwafanyia kazi nzuri zaidi. Huba nipo na bado nitaendelea kuwepo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, mambo vipi?
Hongera sana blaza, kwanza kwenye usiku muhimu kabisa wa tuzo za filamu Tanzania, Legend Joti, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Zungumza na Watanzania kuhusu usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania, inaashiria nini? Karibu.
Kwangu mimi nashukuru kwa sababu nimekuwa mshindi kwa mara ya tatu. Huu ni mwaka wa tatu.
Mara ya tatu.
Kwa hiyo leo hii nimekuja kuonyesha kwamba Richard Legend niko nao, yani niko nao, napambana nao. Mwaka wa tatu nimechukua tena, yes, yeah.
Mwaka wa tatu tuzo unabeba wewe Joti, labda kuna siri gani ambayo imejificha ama ulionayo mpaka inapelekea tuzo zote mwaka wa tatu unabeba wewe?
Hamna siri ya kujificha, ni kujituma na kutambua kazi unayoifanya, lakini pia kudeliver kile kitu ambacho watu wanahitaji. Yes, yeah.
Ina maana waigizaji wengine wanadeliver kazi ambazo kama hazina nguvu ama hazina power.
Sijasema, nimekwambia principle na mnapofanya kazi ukijituma hapa unaojituma, na ndio maana sikuchukua peke yangu, hapo wengi waliochukua leo. Kwa hiyo maana yake kati yao ndio tupo kwenye hiyo list ya watu ambao wamejituma kujua nini unafanya, lakini pia kudeliver kazi nzuri kuendana na nyakati, nini dunia inataka. Nilikuwa kwenye TV, sasa hivi niko kwenye mtandao. Yes, na watu wanakuja kila wanataka kile kile ambacho kifuata. Unaweza ukawa na pesa sawa, lakini kuna kitu fulani ukawa unakitamani usikipate kulingana na mazingira uliokuwa nayo. Kuna watu unakuta na vyeti lakini wanaenda kununua kitumbua Yombo.
Una V8.
Kuna kitu anakitaka pale.
Ana V8 lakini anafanya kitumbua
Anaenda kununua kitumbua cha kutafuna au dagaa wa kukaanga wale.
Yombo.
Yombo dovia chimbo lake anafisha kioo, ambaye nipatie au dagaa hili nataka nini? Kwa hiyo unapata kile kitu ambacho unakitaka. Yes, yeah.
Wapo waigizaji ambao mlianza wote vizuri kwenye hii tasnia ya uigizaji ama kuchekesha, lakini sasa hivi waliamua wengine kujiingiza kwenye mambo ambayo yameharibu tasnia yao ama taaluma zao. Unadhani mambo gani ambayo yanapeleka waigizaji wengine kujiingiza kwenye mambo ambayo yanawaharibia kabisa, hawaonekani, lakini Joti upo hapa?
Ndio nasemea ukitambua nini unafanya. Unajua kwenye kazi sio watu wote unaweza kaa kwenye hiyo engo unayozungumzia. Si umeelewa? Na ndio maana maswali ya hayo uliouliza kuna maswali mengine yanatakiwa wajibu wao kwa sababu tayari washaharibu au unaona tayari hawaonekani. Mimi ambaye niko huku ungeniuliza kitu ambacho leo nazungumza kuhusu ushindi mzee, unajua. Tuzungumzie ushindi unajua.
Tunazungumzia pia kwa mtazamo wako pia.
Ndio hivyo nitasemea. Mimi leo modi yangu yote nazungumzia ushindi tu. Kwa hiyo nafikiri next time tukikutana tutaanza kujadili watu wengine ambao pia wanaweza pia kukusaidia kuwatafuta hao wanaotaka kujua, waulize pia.
Sawa sawa. Sawa. Kwenye kuigiza kama hivi umeshapata tuzo ya tatu, nadhani wasanii wengine wanaonaje hizi tuzo zote tunabeba wewe?
Wanaonaje?
Maana kuna wengine kuna chuki ndani yake. Sasa bwana, labda Joti ananunua
Mimi nafanya kazi na watu wanaona kazi. Huwezi kumpa mtu kazi ambaye unajua hafanyi kazi. Kwa hiyo siku zote mtu ukijituma katika, hata wewe ukiwa mtangazaji bora, natamani siku moja na wewe dunia ikutambue, uwe na wewe useme bwana kuna mwandishi bora tumempata, anajituma, umeenda wapi huko Afrika, wapi umetembea. Kwa hiyo hata nyinyi pia mnatakiwa kufika mbali kama ambavyo sisi tunapambana kupata na tuzo za heshima kama hizi.
hizi comment unazionaje kuhusu tuzo? Unajua wabongo bwana waga hawaamini kwenye tuzo. Utasikia bwana haiwezekani, hizo tuzo ni za mchongo. Labda bwana jamaa labda kapenyeza mlungula, kahonga pesa kiasi kadhaa ili apate tuzo hizo. Hizi comment nadhani unaziona na unaona kabisa wasanii wengine wanachukua tuzo kama Harmonize juzi alichukua tuzo tatu Marekani, wengi wasema kwamba Harmonize kachukua tuzo za mchongo. Maneno haya ya wabongo kwamba tuzo za kibongo bongo hizi ni za mchongo, wewe unaonaje?
Mimi sijasoma comment, kwa hiyo sijui, sijasoma comment.
Lakini haya maoni kwamba tuzo za mchongo wewe unazionaje blaza wangu?
Nani kasema haya maoni? Mimi kitu ambacho nakiongea sijakifuatilia. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho sikijui au sina uhakika nacho. Kwenye comment kama wamesoma comment wa mimi sijasoma comment, sijui. Yeah.
Uigizaji wa sasa na wa zamani umegundua kitu gani blaza wangu Joti?
Dunia inavyotaka inabidi uende huko. Ukienda tofauti unaachwa na dunia.
Hivi ni kweli kwamba hata waigizaji mnachukiana chukiana, huyu akiwa anafanya vizuri na mchukia huyu ambaye afanye vizuri? Maana wasanii wanachukiana, bwana huyu bwana hivi na hivi hivi na hivi. Hizi bifu bifu kwenye kazi za sanaa kuna ashiria nini blaza wangu?
Ni nani anamchukia mwenzie ili nijue na kujibu nini? Yaani ukiniambia fulani anamchukia fulani ndio najua na kujibu. Ukisema unaona mimi sioni. Yaani ukiniambia fulani anamchukia fulani ndio najua kumbe ni nani?
Kwa maana kwamba hujawahi kuona mtu kwamba anakuchukia hadharani, maana najua mnakuwa mnakutana kuna sehemu zenu ambazo mnakutana. Hujawahi kushuhudia kwamba mtu
Hapana, hapana. Ukiniambia fulani anamchukia fulani ndio tunajadili kuhusu watu fulani. Sio vitu vya kufikirika, unaniuliza vitu vya kufikirika. Unatengeneza mjadala. Niambie ni nani unahisi wewe, ongea pointi. Alafu ongea pointi.